Rais, kwa heshima na taadhima, naomba uongee na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Haya, naomba tukae. Mzumbe oye! Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Bwana Rasi na timu yako, mwenyekiti, katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti hayupo, makamu mkuu wa chuo, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, uongozi na wafanyakazi wa chuo, wanamzumbe wenzangu, waandishi wa habari na wanafunzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya shukrani nyingi kwa Mungu, nieleze faraja na furaha yangu kwa kufika hapa leo kuja kufanya kazi hii niliyopangiwa. Nilisema sio tu nina furaha lakini nina faraja kwamba chuo sasa kinakuwa chuo kama vyuo ulimwenguni. Ingawa chuo ni masomo na sio miundombinu peke yake, sababu sisi tulisoma kwa miundombinu ya zamani, lakini hapa ndio tulipofikishwa na wakina Kuzilwa wako hapa. Mimi na mwenzangu Stella yuko pale, lakini Sakina alikuwa TA na alikuwa mduchu mduchu, kwa hiyo tulikuwa tunacheza naye. Nashukuru sana. Kwa ni faraja na furaha yangu kuweko hapa leo. Miaka imepita kweli kweli toka nimeondoka hapa. Nimeondoka 86 mpaka leo, miaka mingi kweli kweli. Lakini nipongeze uongozi wa chuo kikuu hiki cha Mzumbe kwa kuendelea kuzalisha wataalamu mbalimbali wanaohudumia serikali lakini wanaohudumia maeneo mengine. Kwa upande wa serikali, chama, kwa haraka haraka chuo hiki kimezalisha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi ametoka hapa, lakini Balozi Ombeni Sefue ni product ya chuo hiki na ni mtu ambaye ni elite ambaye tunamtegemea serikalini. Lakini katibu mkuu kiongozi mstaafu ya ndio Balozi Ombeni Sefue, hata ADC wangu huyu naye ni product ya hapa, lakini na wengi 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 wengine ambao wametoka hapa. Kwa niupongeze sana uongozi wa chuo kwa kutumia vyanzo vya ndani kuanza kufanya kazi hii. Nimefurahishwa sana na hilo. Nilikuwa naongea na makamu mkuu wa chuo akaniambia kama ile hadithi ya alovaa suruali akasema msishangae hii nyingine iko nyumbani. Kwa hiyo naye akaniambia sio hapa tu, tumetawanya hizo fedha za ndani maeneo mbalimbali. Hongereni sana uongozi wote wa chuo hiki. Lakini mbali na fedha hiyo, kama alivyosema waziri, kuna mradi maalum ambao tulizungumza na Benki ya Dunia, mradi wa HIT ambao na wenyewe utaleta kama milioni 21 dola na kama bilioni 40 na close to 50 ambazo zitakuja kuongeza nguvu yenu, na hiyo ni nguvu kubwa kidogo. Nimeambiwa mpango huu ni wa miaka mingi, kwa tutajenga jinsi fedha zinavyopatikana. Sasa nataka niwaahidi kwamba katika uwepo wangu serikalini tajitahidi kutafuta fedha zije ili chuo kijengwe kwa haraka, na hiyo ndio itakuwa zawadi yangu kwenu. Kwa hiyo tunaanza na hizi za HIT, lakini tutaendelea kutafuta nyingine.